We are talking about the effective leadership. The effective leadership. How will you know that as leaders we are effective? And today, I just want to speak about one thing, about teamwork. And teamwork and also self-driven. Teamwork and also to be self-driven. Scarlett apatiwa microphone na akaanga na microphone from today. Nataka kukuinua, unanisomea Biblia in Jesus name. Ooh, we give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Read in Kiswahili. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are. 2 Kings chapter number 6 from verse 1.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha.
Be audible.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu.
Sikiza hiyo andiko. It could be a church set up like this. Na hawa inaonekana katika kanisa lao walikuwa ni viongozi, katika kanisa yao walikuwa ni watendakazi. Lakini jambo moja napenda kuhusu hawa watoto wa manabii, kuna roho ambayo wako nayo watu wengi hawana. Biblia inasema ya kwamba mawazo yao, akili zao, moyo wao ulikuwa katika madhabahu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walikuwa na mchungaji anaitwa Elisha. Walikuwa na apostle anaitwa Elisha. Walikuwa na nabii anaitwa Elisha. Na Biblia inasema ya kwamba wakati waliangalia mahali wanakaa, wakati waliangalia kanisa lao, wakati waliangalia jinsi ambavyo Bwana ameendelea kuwabariki na kuwainua, wakati waliangalia, wakaambia mtumishi wao Elisha ya kwamba mahali ambapo tunakaa ni padogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. And sometimes I've been trusting God to have such sons in the ministry personally. That is a personal request. Watu ambao not to you but to God. Watu ambao wanaangalia tu kanisa, wanaangalia washirika wengine, viongozi walio na moyo wa maendeleo, viongozi walio na roho ya kupanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa kama hili, ningekuwa na viongozi kama wale wamezungumziwa katika Biblia, wangesema mtumishi wetu, kanisa letu halina tiles. Man of God, kanisa letu halina ABCD. Watu ambao wana mtazamo ambao ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutakuja kuangalia kanisa la sasa, inakuwa ni vice versa. Pastor ndiye anasemanga tununue viti. Pastor ndiye anasemanga tuweke tiles. Pastor ndiye anasemanga tununue instruments. Kwa sababu amekosa watu walio na moyo na akili kama hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa ni wana wa manabii, or what we call today the spiritual sons. Kwa sababu kazi ya wana wa kiroho ni kuangalia kazi ya Bwana katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuangalia jinsi ibada zinaendelea, ni kuangalia kanisa liko namna gani, ni kuangalia mapenzi ya Mungu katika yale madhabahu yako namna gani. Lakini watu waliacha madhabahu. Na ndio maana kama viongozi, nisikizeni hapa, saa zingine ni vizuri kutumia akili. Kutumia akili kidogo kama viongozi. Kutumia akili ni kusema nini? Ni kuangalia kanisa lenyu, ni kuangalia mahali mnakaa, ni kuangalia mahali mnaabudu, ni kuangalia yani kila kitu kiko namna gani. Bwana Yesu sana. So wakashikana, wakaja wakaambia Elisha ya kwamba mahali tunakaa ni mahali padogo sana. Hebu sikizeni hapa. Point number 2 inasema nini? Number 2 inasema nini?
Basi twende mpaka Yorodani,
Basi so wakasema sasa, wakati walikuja hawakuja kuambia Elisha nunua speaker, hawakuja kuambia Elisha nunua simiti, hawakuja kuambia Elisha nunua kokoto, hawakuja kuambia Elisha wewe nunua ama tusaidie kununua. Walikuwa na solution. Mtu yeyote ambaye angetamani kutumika katika hali ya kiungu, akiona shida lazima atafute solution.
Amen.
Bwana Yesu sana. Samia mwenzako muulize kanisa lenu liko namna gani? Pastor, pastor hakuna maji. Pastor hakuna stima. Pastor, inachosha sana. Inachosha sana. Kuongoza watu sio majina, sio kuitwa chairman ama chairlady ama kuitwa apostle ama kuitwa pastor ama kuitwa majina makubwa makubwa. Uongozi ni matendo. Bwana Yesu sana. If you also want to lead even in your family, those who are husbands, when you see a problem, you must create a solution. Bwana Yesu sana. Wakamwambia basi twende. Sijui kama verse 1 tumemalizia. Wakamwambia basi twende mpaka Yordani.
Twakuomba
Tunakuomba. Hebu sikiza hapa. Hata waambie Elisha twende na wewe, hapana. Wanasema tupe ruhusa tununue platform ya kanisa. Tupe ruhusa tujenge kanisa la mawe. Tupe ruhusa, tunakuomba. Ha? Wewe pastor, kuna harambee, wewe unatoa nini? Sasa hiyo ni lugha ya watu wanapotea. Hiyo ni lugha ya viongozi wanapotea. Pastor, tunanunua maji, utatuongezea nini? Hiyo ni lugha ya watu wanapotea. Pastor, tunaenda crusade, silete pesa ya transport. Hiyo ni lugha ya watu wanapotea. Biblia inasema basi wakamuomba, wakamwambia Elisha ya kwamba tuombee sisi, tunataka kwenda katika Yordani,
tutwae huko kila mtu mti mmoja.
kila mtu mti mmoja. Tuombee sisi ambao ni viongozi wako, sisi ambao ni watendakazi katika hili nyumba. Hatuhitaji pesa zako, hatuhitaji gari yako itupeleke, hatuhitaji uwe mahali pale. Tupe baraka twende. Sisi kila mmoja atafute mti wake. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kila mmoja tutaenda. Tunahitaji baraka, tunahitaji mwongozo, tunahitaji maombi. Tuombee kila mmoja, sisi wote. Hebu sikizeni mahali pale. Inaitwa teamwork. Inaitwa teamwork. Kazi ya viongozi kanisani ni kuangalia shida katika nyumba ya Bwana. Wakishaona shida, wanaketi chini kama viongozi, wanakuja na solution. Wakija na solution, wanasema kila mtu alete kiti moja moja, kila mtu ainue shilingi 5,000 5,000, kila mtu aende alete mti mmoja mmoja. Bwana Yesu sana. Ukiona viongozi wanaona shida but they cannot be able to create a solution, they are not entitled to lead. Kama hapa nilikuwa nawaza jana wakati nilikuwa naomba nasoma ile andiko, kuna watu nilipatia nafasi ya kuongoza welfare, ilikufa. Wakasema wacha huu mwaka tusamehe madeni ya last year, tusamehe kabisa hii mwaka tutakuwa na welfare, tusamehe apostle. Iko wapi? Kiongozi pastor asiposema welfare iko wapi, viongozi walikufa wote. Pastor asiposema praise and worship iko wapi, hakuna mwelekeo. Those people are not supposed to lead, because leadership is a responsibility. Munene, welfare ilienda wapi? Haujui. Ndaro, welfare ilienda wapi? You have no idea. Alice, welfare ilienda wapi? Hata haiko katika mawazo. Apostle asipoitana mkutano ya welfare na apatiane mwelekeo, hakuna mtu alikuwa na akili za kuitana. Ilienda wapi? Hawa watu walisema, wewe tupe maombi, baada ya kutuombea tuachie, tutaenda kutafuta miti. Na mimi nikawapa maombi, nikawatengenezea departments, nimewaachia, sasa ni kuua mnaua.
Nyinyi ni wauaji. Ukiona ukiwa department unaua na wewe ndiye kiongozi, kuna shida kubwa sana. Media ndiyo hiyo, praise and worship ndiyo hiyo, ushers ndiyo hao. Sasa tutafanya namna gani? Protocol ndiyo hiyo, technical ndiyo hiyo. Wakamwambia kwamba sisi tutaenda kila mmoja kutafuta miti. Ukiona huwezi fanya kitu kama pasta wako hayuko, afadhali uondoke, pasta aongoze hiyo department. Na kiongozi huwa complain ati hawa watu wanisikizi. Hapana pastor, nimejaribu. Hapana, ati nimejaribu. Hakuna kitu kama hiyo. Nimejaribu, nimeshindwa. Ng'ang'ana mpaka mwisho. Hawa watu wakaambia Elisha ya kwamba kila mmoja tunaenda kutafuta mti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Ndiyo sasa nyumba yetu na kanisa yetu ikaweze kupanuka.
Amen.
Wakati unaona maono hayaendelei katika nyumba ya Bwana, sana sana ni uongozi mbaya. Leo asubuhi nimeingia hapa nikafurahia sana. Sijui ni nani, lakini nikasema mwenye alicoordinate youth jana, Mungu ambariki. Nikaangalia viti nikaona zote zimeoshwa. Nikaangalia floor nikaona ni safi. Nikaangalia altar nikaona kama ilisuguliwa vizuri. Nikasema mwenye alicoordinate hao vijana, maana nilipiga simu jana nikaambiwa vijana ni wengi sana. Si niliambia hivyo? Watu ni wengi sana wanafanyia Mungu kazi. Nikasema yule ambaye amewaongoza Mungu awabariki. Kwa sababu mahali ambapo tunakaa, Biblia inasema ya kwamba na lazima uangalie sana mahali unakaa. Hata nyumbani kwako mahali unakaa. Mahali unakaa ni pa maana sana. Mahali unaishi ni pa maana sana. Hata kama nyumba sio yako, itengeneze ikae kama ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mimi nilikuwa kijana, sikuwa napenda hizi rangi za white na cream. Maana nyumba zote hapa zilikuwa zinapakwa white na cream. Sasa mimi nilikuwa naenda nunua rangi napaka nyumba yangu. Saa zingine nitapaka chocolate, saa zingine nitapaka strawberry, provided niachie mwenye nyumba venye nilipata. Nyumba yangu nilikuwa naitengeneza venye nataka. Ungeingia kwangu nikiwa kijana, sikuwa natumia stima kama hii za white, hapana. Nilikuwa naweka blue, naweka green. Kulikuwa na stima kama 200 na ni single room. Ka bedroom kangu kadogo kwa kitanda, kulikuwa na bed switch. Nikizima zingine kanawaka papo usiku mzima. Kanawaka papo usiku mzima. Maana mahali unakaa ni pa maana sana. Maana hapo ndio unapata amani yako. Hapo ndio kila kitu. Ukiwa na pesa, pesa inastahili kukuweka vizuri, sio kuweka pesa vizuri. Sema mwenzako mwambie venye apostle amesema. Pesa inastahili kukuweka vizuri, sio kuweka pesa vizuri. Bwana Yesu sana.
Amen.
So wakasema tujifanyie huko mahali pa kukaa. Hebu endelea.
Akajibu,
Naye Elisha akajibu, basi nyinyi nendeni.
haya nendeni.
Akamwa. Sasa wakati aliangalia mawazo yao, wakati aliangalia idea zao, kwa sababu kama kiongozi haustahili kuleta a new idea kama apostle hajapitisha. Bwana Yesu sana.
Amen.
Sasa akamwambia ni sawa, basi nendeni, endeni mkatafute kuni, endeni mkatafute miti, endeni mkafanye jinsi ambavyo mngetamani kufanya katika mawazo yenu, kwa sababu mumeona mahali mnakaa ni mahali padogo sana. Basi nendeni. My question is, wacha hata kuuliza apostle kama uende. Ni wangapi siku ya leo tulipea kazi kanisani na hawakutimiza? Wewe kuja kwa apostle mwambie apostle ninaona ABCD. Tafuta pesa ya kufanya vile. Kama huna solution, don't bring me a problem. Tell your neighbor what the apostle has said. If you have no solution, don't bring me a problem. As leaders, you must sit together and come up with a solution. Msije kunipatia idea kama hamjui vile mtafanya nazo. Apostle, mimi naona tununue ndege. Uko na pesa ya kununua hiyo ndege? Maana kuona ni kitu moja na kufanya ni jambo lingine.
Lakini ningeomba Bwana apatie watu neema na moyo. Biblia inasema kama hamtamtumikia mtakufa katika ujana wenu. Hiyo ndio verse tumesoma katika Job 36 verse 13 na 14. Watu wangu wanaangamia. Verse 13 ilikuwa inasema kwa sababu ya hypocrisy ndani ya mioyo yao. Lakini hawa wasiomcha Mungu mioyoni hujiwekea hasira, hawalilii msaada hapo awafungapo. Verse 14 ilikuwa inasema nini? Verse number 14 inasema wao hufa wakingali vijana, yani wanaangamia wakiwa watoto wadogo. Inua mikono mwili juu, sema nimekataa kuangamia. Sema maono yangu hayataangamia, ndoto yangu haitaangamia, mwito wangu hautaangamia katika jina la Yesu Kristo.
Maono yangu hayataangamia, ndoto zangu hazitaangamia, wito wangu hautaangamia. Amen.
Wakiwa bado vijana na uhai wao huangamia katikati ya wachafu. Uhai wao unaangamia. Hii nimehubiri Friday. Blessed is a man katika revival who does not walk in the counsel of ungodly. Wanakaa hata kanisani kuna watu wabaya, kanisa kama hili. Sio watu wote wanasema Bwana asifiwe wameokoka. Hapana. Kanisani kuna wezi, kuna washerati, kuna malaya, kuna watu wazuri, kuna watu wa Mungu. Kanisa limechanganyika. Ama usherati unatokanga wapi kanisani? Unatokanga wapi? Unasikia dada wa praise and worship amepata mimba na hajaolewa. Mimba ametoa wapi na hajaolewa? Unasikia kijana alikuwa kijana mzuri kanisani, alikuwa ni Asha, ameanza kuvuta bangi. Bangi imetoka wapi kama ameokoka? Kanisani kumejaa watu wote. Na usione watu na suti ufikirie wameokoka. Wokovu ni personal na wokovu unakuwa ndani ya moyo. Na Mungu ndiye anajua. Biblia inasema anajua wale ambao ni wake. Katika 2 Timothy Mungu anajua. Hebu nitafutie hiyo verse. Nikisema verse nitafuta wale ambao ni wake. Mungu anajuanga. Biblia inasema naye Mungu anajua. God knows those who are his. In the book of 2 Timothy, I think chapter 2, that God knows ya kwamba Mungu anajua. Na ndio maana Ayubu anasema wamejaa unafiki ndani ya mioyo yao. Ni Mungu anajua wale ambao ni wake. Kuvaa skati mrefu sio kusema umeokoka. Unajua kuna watu wanavaanga skati mrefu wakienda kanisani. Kuna mwingine anaweza kuwa anavaa mini skirt na Mungu anajua ni wake. Wokovu sio jinsi ambavyo tunaona katika macho. Wokovu ni kutembea katika njia za Bwana na kutenda mapenzi ambayo ni ya Bwana Yesu Kristo. Somebody say amen. Kwa sababu kanisa kumejaa wanafiki. Wanafiki ndio wengi kanisani. Wanafiki ndio wengi sana katika nyumba ya Bwana. Na kama tungetamani kuinuliwa, na kama tungetamani kubarikiwa, na kama tungetamani Bwana akaweza kutupanulia mipaka, we must be real with ourselves and we must be true to the calling of the Lord Jesus Christ. Somebody say amen. Soma haraka haraka. Ukifika unasoma tu, achana Steve.
Timothy 2 verse 19. Lakini msingi wa Mungu
Lakini msingi wa Mungu ulio imara na uliosimama.
ulio imara umesimama, wenye
So msingi wa Bwana ulio imara na ambao umesimama. So kuna msingi ya kwamba kila kiongozi anastahili kuwa nao, msingi ambao ni imara na msingi ambao umesimama. Somebody say amen. Imara kabisa. Unajua kuna pombe huwa imeandikwa imara kama simba. Imara kama simba. Wale ambao umekunywa pombe kama munene, hiyo ni pombe gani? Imara kama simba. Una jawabu eh? Ni imara kama simba. Kuna vitu imara kama simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana simba ukishtua hivi, badala ya simba ipotee inakuja kwako hivi. Ni imara sana. So msingi wetu unastahili kuwa namna hiyo. Hata kama kuna changamoto haziwezi tuondoa katika njia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kuna umaskini, hata kama kuna madeni, hata kama kuna majaribu, hauwezi ondoka katika msingi. Biblia inasema lakini msingi wa Mungu ulio imara Na ambao umesimama. Msingi ambao ni imara na umesimama.
Amen.
Na ndio maana Paulo anasema, and nothing can separate me from the love of God. Somebody say amen. Nothing, hakuna.
Amen.
Nothing can separate me from the love of God. Nothing.
Wenye muhuri hii,
So na una muhuri huu.
Bwana awajua walio wake
So ya kwamba Bwana awajua walio wake.
na tena.
Na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. So Bwana anajua wale ambao ni wake, na wale ambao wanalitaja jina la Bwana lazima waache uovu. Lazima waache. Ndio ukaweze kuwa wa Bwana, lazima uache uovu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Anawajua sana. Hata mimi nimesimama hapa, siko sure mimi ni wa Mungu. Ni Mungu anajua kama mimi ni wake. Hata wewe umeketi pale. Wewe umeketi pale. Hata wewe hauko sure. Lakini matendo yako, na kama huendi katika njia za uovu, wewe ni mtoto wa Bwana. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
So wakamwambia Elisha, wacha twende tukatafute miti. Sikizeni hapa. The growth, the success of the church is determined by the level of leadership. The growth and the success. Kama uko hapa kanisa, hakuna hauonangi. Ha? Juzi nilikuwa nasema hizi maua, hata wenye walinunua hizi maua walienda kitambo. Ni vingumu sana upate kanisa kama hili liko na tuvitu kama utu. Utu vitu ndio kitambo sana. Hata tumezeeka. Hebu angalieni. Hata ingekuwa kwao kwa nyumba, hii kitu haingekuwa hapo. Lakini watu hawana mzigo ya kazi ya Bwana. Hawana mzigo. Na wale ambao mnafanya decorations za kanisa, hii inastahili kuwa hapo. Acha niwafunze. Na hii ingine inastahili kuwa mahali kama pale, kama unataka kurembesha church kwa madhabahu. Na acha nionyeshe hawa vijana walikuwa na kazi na kaa namna gani. Acha nionyeshe tu kwa sababu hamjui. Maua kama hii inastahili kuwa hapo, na hii ingine. Unajua tunafanyanga vitu tu for that, just for the sake. Tutoke tu. Yaani madhabahu inastahili kuwa very smart, something like that. Sasa wakamwambia, yani, ha? Na hii inastahili kuwa wapi Scarlett? Hiyo iko sawa hapo. Hapana. Haiko sawa. Juu zinastahili kuwa the same na hii. Maana ni madhabahu. So akawaambia sasa nendeni.
Basi mmoja wao akasema,
Basi mmoja wao akasema,
uwe radhi basi na kusihi.
basi hebu sikizeni hapa. Basi nabii wetu utuie utuohere. Even before what I want to say, please forgive me.
Amen.
Before what I want to say. Maana waliangalia wakaona pastor wao sio rika yao. Pastor wao sio gracemate. Wakati unaona pastor wako kama ni rika yako, kama ni mtoto wako, kama sijui ni nini, you miss the grace.
Amen.
Pastor, oka nyiroka ndiroka. Niturathi ka tutirathi. Sasa hapo ndio utatumikia Mungu, lakini hakuna kitu utapata.
Amen.
Sasa huyu anasema hata kabla nikwambie, inawezekana pengine yalikuwa Pastor Alice wa hiyo kanisa. Maana katika hierarchy kuna apostle, bibi apostle, hii kanisa inakuanga hivi: apostle, bibi apostle, number 3 ni Pastor Alice ako pale. Sasa yeye ndiye nikiondoka kama saa hii, tuondoke na my wife. Saa hii mnajua ndiye anastahili ku take over. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio ndio hierarchy ya hii kanisa? Sasa inawezekana ni Pastor Alice anaongea pale on behalf of the others. Anasema utue radhi, basi ninakusihi. Hebu endelea.
Uende pamoja na watumishi wako.
So uende pamoja na watumishi wako. So hebu sikiza hapa, kwa sababu ya ile heshima Elisha amepatiwa na huyu kiongozi, amenyenyekea sana, wakati anaomba ruhusa.
Akajibu,
Bwana Yesu sana.
Amen.
Pastor hukuji kesha, hata sisi hatutakuja. Kwa nini pastor anasemanga tuende na haendi? So pastor anaweza kuambia ufanye na hatafanya, maana yeye ndiye kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati ulifukuzwa shule, mama yako alikwambia wewe enda, naweza kuja. Pastor, si tuende na wewe. Mimi sitoki hapa bila apostle, utakufa mapema. Ndio Biblia inasema.
Amen.
Mwito wako utaisha mapema. Utaonekana bado uko uhai. Na Biblia inasema muna ushuhuda wa kuwa hai lakini mmekufa. Wewe umejiinua kama shetani. Biblia inasema shetani alisema katika Isaiah 13:11 ya kwamba nitainuka juu sana mpaka niende katika kiti chake cha enzi. Nitainuka. Wewe tutafutie hiyo haraka haraka Scarlett. Nitainuka. So kuna watu viongozi wanajiinua sana. Akasema nitainuka, nitaenda mpaka pale juu sana. So huyu kijana anasema amenyenyekea sana. Anasema niwe radhi kwanza, ninakuomba, tunakuomba, tunakuomba, tunakusihi. We are requesting. Lakini utaona watu they are commanding their spiritual authority. You are cursed with a curse. Elisha angesema siendi na hakuna mtu angemuuliza swali. Angesema si nimewabariki, nendeni, na hiyo ingekuwa final. Nikiangalia katika ulimwengu wa roho, ni kama huyu kiongozi wao wengine ni kama alikuwa amepiga magoti sana, na ni kama alikuwa ameomba sana na kufunga sana kabla afikie Elisha kumwambia haya maneno. Ni kama alikuwa ameomba sana. Wewe thiĩ wĩre apostle okay, thiĩ mwĩre okay, thiĩ mwĩre okay. You are cursed with a curse. Thiĩ mwĩre okay, niwe twetereire na nĩ atuiga mũno. Mũkaigwo nĩ pastor wanyu. Wewe uko na shida kubwa sana. Pastor anatuwekanga sana, anawekanga. Si utoke uende. Get out and go. Ambie mwenzako toka uende. Hii pastor ni atuiga dume. Ona ndo hakwari dume uthie piu. We are raising sons, not we are raising sons, sio bandits. We are raising sons, not bandits. There is a difference between sonship and bandits. We have spiritual bandits. Malshababu wa kiroho. Kazi yao ni kuachilia makombola katika madhabahu. Hata waheshimu pastor, hawaheshimu viongozi, hakuna kitu wanaheshimu. Inawezekana huyu kijana, huyu kiongozi alikuwa ameomba sana. Hebu endelea. Akasema nini? Nitapaa, nitaenda. Hiyo ndio roho ya shetani.
Basi akaenda pamoja nao.
Hapana, Isaya anasema, hebu nipatie Isaya chapter 11. Shetani akasema nitapaa, nitaenda, nitakuwa kama mmoja wao. Nitapaa, nitaenda. Tuwekee kutoka verse number 11. Hebu tupatie Isaya 13 verse 11. Akasema nitapaa, nitaenda. Nitaenda mpaka kwa hiyo kiti yake. Nitaenda mpaka hapo. Oh. Ya ndio hiyo. Hebu tuanzie verse number 12. Akasema nitapaa. No, verse 10, sorry. I think you read it at your own time. Akasema nitapaa. I'm going to go. The morning star. Nitaenda, nitakuwa kama yeye. Yeye aketi. Na pia msome Isaiah 12 verse 11. Tupatie pia 12 verse 11. Akasema nitapaa. Hiyo ni roho ya kujiinua. Ni roho mbaya, sio roho ya Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Ha? Nimesema 12 verse 11. Ni sawa. Nitapaa, nitaenda. Hebu tuendelee. So akamsihi na akasema ya kwamba, na akamsihi na akasema ya kwamba Si twende pamoja na wewe. Na Biblia inasema ya kwamba naye akasema ni sawa, tutaenda na nyinyi. Hebu tuendelee.
Basi akaenda pamoja nao.
Basi akaenda pamoja na wao.
Nao walipofika Yordani wakakata miti.
Walipofika Yordani na wakakata miti, lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti,
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini.
chuma cha shoka kikaanguka majini.
Akalia akasema, ole wangu, Bwana wangu, kwani kiliazimwa kile.
Naye akalia akasema, ole wangu Bwana wangu, kwani hii chuma idhanwa, the axe, ilikuwa ya kuombwa.
Amen.
Kuna faida wakati ambapo watu wanafanya kazi pamoja na wanafanya kazi na roho ya mchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanafanya kazi na roho ya mchungaji wao. Verse 6 inasema nini? As I come to the end.
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi?
Naye Elisha akasema, kimeanguka wapi?
Akamwonyesha mahali, akakata kijiti,
Akamwonyesha mahali. So Elisha akachukua kakijiti, akakata kakijiti na akaweka mahali pale pale, nayo chuma ikaelea.
akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Verse 7 inasema nini?
Basi akanyosha mkono
Basi huyo, hebu sikiza hapa. Sasa huyu mfanyikazi akanyosha mkono na akakitoa.
akakitwaa.
Verse 8 inasema nini?
Basi
Tufike mahali pale. So you see a teamwork and unity in the church. Unaona watu ambao wameshikana na wanafanya kazi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. And we must work together as a team. If we need to bring success, ama tungetamani kuona mavuno makubwa, lazima tujifunze kufanya kazi pamoja kama viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisikia kiongozi haheshimu kiongozi mwingine, ako na shida kubwa sana katika maisha yake. Kubwa sana. Wakati mnaheshimu nabii wenyu, nayo miujiza kwenyu inakuwa ni kama jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ameenda na wao, lile shoka likaanguka. Hiyo ni kumaanisha wakati unafanya kazi na roho ya mchungaji wako, hata kama kuna shida, ile shida itatatuliwa. First Corinthians chapter 5 verse 3 inasema ya kwamba mkaweze kujua roho yangu iko katikati yenu. Wakati mnafanya ule uamuzi, wakati mnafanya ule uamuzi, Paulo akawaeleza ya kwamba na mkaweze kujua ya kwamba roho yangu iko katikati yenu, hata kama siko na nyinyi. Wakati ambapo viongozi wanashikana na roho wa pasta wao, kuna majaribu mengine wana overcome hata kabla zitendeke. Kuna vita zingine wanashinda hata kabla zitokee. As long as uchukii pasta wako kama rika yako. Sasa mwenzako mwambie pasta wako sio rika yako.
amen.
Sio rika yako hata kidogo. Soma haraka haraka.
Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili,
Kwa maana kweli hata kama siko pamoja na nyinyi ndani ya mwili.
lakini
So Paulo anawaambia viongozi ya kwamba inawezekana siko katika hiyo mkutano yenu, siko katika mikutano ya chairlady, siko katika mikutano ya chairman, siko katika mikutano ya wanarika.
amen. Amen.
Hebu endelea.
Lakini nikiwapo kwa roho.
Lakini niko na nyinyi ndani ya roho. Bwana Yesu sana.
Amen.
I am there in the spirit. Niko na nyinyi ndani ya roho. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na hiyo ndio shida watu wengi wanapitia wakiondoka kanisani, maana hawajaondoka na roho ya pasta wao, wanagongwa na gari, wengine wanaumwa na punda, wengine wanafutwa kazi, wengine wanafanya vituko na sarakasi. Maana wakati unaondoka, roho ya pasta wako haiko pamoja na wewe. Bwana Yesu sana.
Amen. Amen.
Ndio maana wakati Elijah ameondoka, roho ya Elisha inafanyia Elijah kazi. Wakati Yesu ameondoka, roho ya Yesu Kristo inafanyia disciples kazi. Paulo anasema hata kama siko pale, roho yangu iko pamoja na nyinyi.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Na kuna majina yako juu ya majina mengine. Kuna majina yako juu ya majina mengine. Majina huwa hayatoshani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo akawa anaomba Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka akaweza kumsaidia. Kwa nini hangeomba Mungu wake? Aliita ile roho ya Abraham, akaita roho ya Isaac ikaweza kuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye
Sasa mimi mwenyewe nishatoa judgment yangu.
aliyetenda jambo hilo,
Yeye ambaye amefanya usherati.
kana kwamba nikiwapo.
Sasa hukumu yangu ni kwamba hilo jambo kana kwamba nikiwepo. Verse 4 anasema nini?
Katika jina la Bwana wetu Yesu,
Katika jina la Bwana Yesu Kristo,
nyinyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na roho yangu,
mkiwa pale katika ule mkutano pamoja na roho yangu, pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
pamoja na uwezo wa kumtolea shetani mtu huyo,
So huyu mtu aondolewe katika fellowship, ili mwili ukaweza kuadhibiwa na roho yake ikaweza kuokolewa katika siku ya hukumu, siku ya Bwana Yesu Kristo.
ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Amen.
Hayo ni maneno ya Paulo. Kwa sababu wakati mwingine tukiadhibu watu, hatuadhibu kwa sababu tunawachukia. Wanapatiwa adhibu kwa sababu roho zao wakaweza kujirudia. Baada ya kujirudia, wakati wa judgment wapokee neema na rehema za Bwana kuingia katika ufalme wa mbinguni. So ukisikia hata apostle akisema wewe fikiria mara ya pili, wewe ni mnafiki, wewe ni msherati, wewe ni nini, anataka mwili wako hata kama umeadhibiwa na shetani, roho ikaweza kuokolewa. Maana mwili hautaingia, roho ndio itaingia. Mbinguni hakuna mwili utaingia, lakini maroho ndio itaingia. Naona wakati wangu umeisha. Tusimame sisi wote dakika moja. Tusimame dakika moja kila mmoja. Inua mikono mwili juu. Wale ambao ni viongozi mwambie Bwana akaweza kuwasaidia katika jina.